Sawa bwana, mwaka 1975 Aston Villa walikuwa wanacheza na Leicester City pale EPL. Sawa, kipindi hicho haijawa English Premier League, ilikuwa ni First Division.
Tisini na ngapi hiyo?
Ilikuwa 75 mzee, usikilizi.
Kwa 75 hii. Da.
Usikilize.
Au mpaka umwambie mwaka 1900, unajua si anataka ile.
Anataka ile miaka enda na vitu vingine kama hivyo.
Tunazingatia utamkaji kipindi hiyo Sadi bado sana.
Kipindi hicho bado sana.
Yuko shamba huko.
Sabini na ngapi?
75.
75 hiyo mzee.
Alikuwa
Hata sijakuwa planned mwanangu.
okay. Sawa bwana. Sasa kuna mwamba anaitwa Chris Nicholl. Huyu bwana ilikuwa ni siku ambayo ni kama memorable day kwake kwa sababu katika mchezo huo mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Alifunga magoli yote manne. Sijui umeelewa vizuri.
Haya.
Alifunga magoli yote manne.
Magoli yote manne.
Kama umesoma Cuba hapo, alifungaje magoli manne wakati sare ni 2-2?
Mbona shughuli?
Yaani hivi, mi kama nimesoma Cuba au mfuatiliaji nguli kabisa wa michezo, ni kwamba mwamba alifunga afu akajifunga.
Akajifunga. Sasa mwamba anasema katika siku hiyo alikuwa anasubiria kupewa mpira kwa sababu alifunga hat-trick. Hat-trick ongeza goli moja la nyongeza, si ndio? Lakini ikatokea utofauti fulani hivi ambao akanyimwa ule mpira kwa sababu huwezi ukapewa mpira wa hat-trick kama umejifunga. Yaani umejifunga magoli mawili huku pia umefunga goli mbili. Lakini katika mechi hiyo mwamba alifunga magoli manne.
Kwa hiyo mwamba alikuwa excited kabisa anasubiri mpira wake.
Ya, alikuwa excited, yeah, alikuwa anasubiria mpira. Alikuwa anasubiria mpira. Lakini akaambia sasa kijana mdogo tulia, usituzoee.
Hii ndio ile unaweza ukawa umefunga ukakimbizwa na timu pinzani na timu yako. Yaani wewe unaenda kusubiri mpira kweli.
Yeah, unasubiri mpira kweli. Bana Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, leo katika ukurasa wake wa Twitter ameposti story moja au ameposti ka tweet fulani hivi ambako amewapa matumaini sana mashabiki wa Simba kwa sababu amesema ni nyakati nzuri ambazo kwa sasa hivi mashabiki wa Simba wazitarajie kama zitakuja, kwa sababu kuna mambo mengi makubwa yanakuja na pengine inaweza ikawa ni hatari kubwa sana. Na hii imekuja masaa machache au siku chache baada ya kuona klabu ya Simba, admini wa Simba nafikiri ni Rabil Hume aliposti katika ukurasa wa Facebook, nafikiri na Instagram bila kusahau Twitter, lakini niliona kwenye Facebook alisema anayecheka anacheka zaidi.
Anaicheka mwishoni kwamba anacheka zaidi.
Anayecheka mwishoni huwa anacheka zaidi. Sasa sisi hatujajua itakuwaje kwa sababu hii kucheka mwishoni vipi? Sawa bwana?
Na hii inakuwa labda ni kwa sababu Simba Sport Club mpaka sasa hivi hakuna zile ngunguri ngunguri sana za kusema kwamba yani wametangaza, sijui wametangaza kidogo kidogo, yani hakuna zile kelele nyingi kama ilivyo kwa Azam na Yanga kwa sasa hivi.
Yes, Simba Yes, wamekuwa kimya sana Simba kwenye issue zao za usajili. Yaani hawana zile mbwembwe za zamani. Sawa? Hii inatupa mashaka sana mashabiki.
Na zamani ilikuwa inapigwa tu mpira pale hivi alafu sahani ya chakula mnakuwa mnasubiri kuona biriani gani linaletwa pale.
Hatari sana. Na, au kinawekwa kiti pale, kalamu inawekwa kwenye notebook pale au counter book, si ndio?
Au mpira fulani hivi.
Yes, kwa hiyo sasa hivi inaonekana Simba kuna vitu vyao wanafanya kwa chini chini sana. Haya, kule duniani bwana ni kwamba Chelsea wamerelease new kit ambayo ni kutoka kampuni ya Nike Football. Sawa bwana? Of course sijawahi kuvaa jezi ya Chelsea yoyote tangu Nike waingie kwenye udhamini official sponsorship ya Chelsea. Lakini kama umenishawishi hivi kutokana na jinsi ambavyo jezi za Chelsea nimezikubali. Lakini mwanzo kama nilikuwa nachelewa hivi kuzielewa.
Kuzielewa.
Lakini kwa sasa hivi kidogo nimezitizama, yeah, of course msimu uliopita kidogo litupiga sana.
Lakini time hii hapa
Ile jezi ambayo kama draft kiukweli ndugu zangu, hapana.
Hata kuna kipindi fulani hivi Manchester United walipuyangaga ile tuleteaga mgorori ile.
Ilikuwa lini? Mwaka gani?
Kipindi cha Aoni ile, kipindi cha kina Van Persie wanawasha sana ile.
AON ile Nike wanatengeneza, si unajua?
AON.
Mashabiki wa football wanaelewa kati ya Adidas na Nike upi mnyama kwenye kutengeneza jezi.
Ila Arsenal wanauaga buda kwenye jezi, sijui nani.
Kazi ni Adidas ile mzee.
Adidas.
Yeah, Adidas, FC Bayern Munich ni Adidas, Real Madrid Adidas, kina Chelsea, Barcelona, Liverpool Nike.
Sinaniaga sana. Liverpool.
Umeelewa vizuri zamani.
Kama mwaka jana waliwasha hivyo, kwa Liverpool waliotea mwaka jana.
Ile jezi. Kuna wana walikuwa wajikubali. Unajua Liverpool waliachana na New Balance. Yeah, baada ya kuachana na Warrior wakaja New Balance wakatengenezea jezi, sasa hivi wamekuja Nike. Uzuri wa Nike ni kwamba wanaweka mzigo sana, ndio maana wana overtake madili.
Sasa Chelsea wametengeneza jezi ambazo hizi ni kama tribute au kumwenzi mtu mzima Teddy Drake ambaye alikuwa ni kocha wa Chelsea kwa kipindi cha miaka ya zamani kidogo. Huyu mwamba alizaliwa miaka 1913, 14, 15 pale. Sijasoma vizuri lakini ndio miaka yake aliyozaliwa, kafariki mwaka 1995. So huyu mwamba Chelsea wameamua kumwenzi kupitia hizi jezi. Sims ni kwamba ni toleo lingine la jezi kwa jinsi ambavyo wadau wa football tunaona kwamba ukiona jezi imetolewa ina mionekano fulani hivi. Fuatilia vizuri historia ya nyuma ya jezi hiyo, utagundua kwamba kulikuwa na jezi nyingine kama hiyo. Cha msingi ni maboresho tu yametokea. Sawa eh?
Kabisa.
Sasa huyu Teddy Drake ni mwana ambaye aliintroduce Lion Rampant Regatant, si ndio bana eh? Lion Rampant Regatant. Na huyu ni mmoja kati ya watu ambao walihusika kwa Chelsea kuanza kubeba mataji makubwa makubwa kipindi hicho anaanza kuifundisha Chelsea. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya Chelsea kurelease hii kit. Kama ukiangalia na kola nyeupe, alafu kama kuna michoro fulani hivi ambayo ukifuatilia vizuri ni kama Simba. Ya nywele za Simba zile.
Sasa hivi watu wanakuja kiutofauti, mwele Barcelona ramani fulani hivi nini.
Yeah, hatari sana. Lakini Chelsea kama wakati huo wanakaribia kukamilisha kabisa usajili wa mtu mzima Raheem Sterling kutoka Manchester City, na ada itakuwa ni pauni milioni 45, na inasemekana mshahara wake wa wiki pale Chelsea utakuwa ni kama pauni 300,000 hivi kwa wiki. Sawa eh? Na atakuwa ni moja kati ya most paid players katika kikosi cha Chelsea. Chelsea wameonekana sana wakimuhitaji, lakini mtu mzima Thomas Tuchel ameplay part kubwa sana kuhakikisha Raheem Sterling anakuja darajani. Na ukiangalia Raheem ni mwamba fulani hivi ambaye zungumzi, lakini amepata bahati ya kucheza vilabu vikubwa almost vyote ambavyo kwa sasa hivi vinakimbiza pale Uingereza. Chelsea, Man City na Liverpool.
Na ni moja kati ya wachezaji ambao kuna baadhi ya watu mashabiki unakuta kwenye timu husika ambapo anacheza wanaweza wakawa wanamlaumu sana kwa sababu mwamba anaweza akafika na goli huyu hapa akakosa, lakini Guardiola ni mmoja kati ya mchezaji alikuwa anamtumia sana kwenye kuhakikisha kwamba mashambulizi yanafika mbele kama inavyotakiwa, kwa sababu ni mzuri sana katika kuhakikisha eneo la muhusika ambaye wanacheza naye linakuwa linapata rapsha rapsha kila muda.
Dili la Cristiano Ronaldo na kujiunga Chelsea kama linazungumzwa sana, na huwezi amini ni issue ambayo kwa sasa hivi ina trend sana. Cristiano Ronaldo to Chelsea. Sijajua itakuwaje, lakini naona ni trend ya hatari sana.
Itakuwa balaa jamani, jinsi ambavyo sipendi Chelsea.
Alafu
Alafu mtu nayemkubali sasa Ronaldo anaenda kule, itakuwaje?
Frenkie de Jong, Chelsea pia wameonekana kama wameanza kumtizama hivi, kumwangalia kwa macho matatu matatu. Sawa bwana eh? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, au sio bwana eh? Sasa kile kiatu ambacho angetakiwa pewe Fiston Mayele, nakiona kwa mtu ambaye ataoga mwezi huu hapa.
Yaani unakiona kwa mtu ambaye Ataoga mwezi huu.
ataoga mwezi huu. Kwamba akifanikiwa kuoga pewe hicho kiatu kiukweli ni hona kubwa, yani ni privilege kubwa, ametuheshimisha wadau wengi sana. Na nikwambie tu ya nini kujiosha na maji ya kawaida ili hali tushaoshwa na damu ya mwanakondoo.